Wanatumia uchawi madhabahuni, wanatumia ushirikina madhabahuni. Ni kwa sababu wanaisoma Biblia kama hadithi, wanaisoma Biblia kama kitabu cha historia. Unatakiwa ili kumwona Mungu akitenda mambo makuu, unasoma maandiko hayo ya kwenye Biblia, unaitoa hiyo imani ya kwenye Biblia, unaiweka moyoni, unaanza kutembea nayo, unaanza kuishi nayo, unaanza kutembea kwenye utauwa na utakatifu na kuishi katika imani. Utamuona Mungu akiponya vipofu, akiponya viziwi, akiponya wenye matatizo mengi. Ninazungumza hivi nikiwa na practicals. Nimeona practical nyingi za Mungu ambazo nimeona pasipo uchawi wala ushirikina inawezekana miujiza mikubwa na matendo makuu. Nimemuona Mungu akiponya kipofu asiyeona miaka 6. Miaka 6 aoni, akaona. Nimekutana na dada mmoja ambaye alikuwa ni kichaa, akivua nguo, akikaa makaburini, akienda makaburini huko, na alikuwa na kifafa. Yesu amempa uzima ninavyozungumza hivi. Yesu amempa uzima na anaishi, yuko vizuri, analea familia yake. Nimekutana na wasio na watoto, Yesu amewapa watoto, na imewezekana katika vile ambavyo nakwambia utauwa, utakatifu na kuisoma Biblia, yale yaliyo kwenye Biblia yaamini kwamba yanaweza yakafanyika hata kwako, na kuyaishi sasa na kutembea katika hali ya imani na utakatifu. Nataka nikwambie kuna matokeo makubwa. Mtu hadi anafika anaenda kwa waganga wa kienyeji wampe roho ya utambuzi, ili akifika watu awaagulie, ili ndio apate fedha, apate kula, apate kuishi. Huu ni mtandao wa kuzimu, ni mtandao wa shetani ambao kusudi lake ni kwamba yule anayewaongoza watu wale waende motoni, na yeye mwenyewe ni wa motoni. Sasa yeye ni wa ufalme wa kuzimu na anataka hawa waumini awapeleke kuzimu. Unaposikia Mungu anainua watumishi na shetani kuzimu anainua watumishi ili kwa ajili ya kuzima kweli, ya kuipoteza kweli. Lakini mimi nimesema, nimejitoa kusema kweli, na hiyo kweli itawasaidia wengi. Mungu akusaidie kuyafuatilia mafundisho haya, na hakika Mungu akupeleke viwango vingine. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Riko ria papa rimo sikarabasai, in the name of Jesus. Mungu akusaidie, akufungue ufahamu wako mahali hapo ulipo, kama upo sehemu sahihi au la. O Mungu akusaidie.